Naitwa Anderson Lucas Laizer, natokea Ola City, ni muumini wa mahali hapa.
Karibu sana.
Nina ushuhuda wa uthibitisho wa unabii ambao Mungu alikupa Bishop tarehe 21 mwezi wa 8. Nilikuwa nimeketi safu ya katikati kwa pale. Wakati ulikuwa unaendelea maombi yanaendelea hapo, ulikuwa unatuombea ukiwa madhabahuni. Ghafla wakati tumesimama, mimi fahamu zangu zikachukuliwa, nikaoneshwa mtu mkubwa ametoka kutoka juu, ni mtu mkubwa wa ajabu sana. Akaja akaketi hewani, hajaketi kwenye kiti, ameketi hewani hivi.
Sawa.
Kanisani hapa live tukiwa ibada inaendelea.
Sawa. Sawa.
Akaniita Anderson, nikaitika naam. Nilipoitika naam, nilipomwangalia hivi nikaona ni mtu ajabu kutoka mbinguni, nikawa naogopa kumwangalia, ikawa naangalia hivi. Akawa nisemesha, ikawa kuna vitu amevibeba mkononi kama dhahabu hivi, viko vingi. Akaniambia chukua. Nikavichukua nikashika hivi. Akaniambia umeona? Ndio. Akaniambia lete, nikamrudishia. Akanipa moja nikaishika. Akaniambia unaona hizi ni za Bishop Sumbe. Akachukua Bishop amesimama hapa madhabahuni. Akawa ameketi hewani pale, akazituma zikaja huku madhabahuni, Bishop akazipokea. Ilipoisha yale maono nikabaki kushangaa. Kidogo Bishop akatokea hivi wakati anaombea watu, akanikuta pale, ndiye akaniambia Mungu ananiambia kwamba nikuambie anakwenda kukuinua kimaisha, na sio kimaisha tu, na kiutumishi pia.
Yes.
Sasa hapo wakati ananiambia nakumbuka yale maono ya waziwazi tukiwa ibadani ambayo nilikuwa nayaona, lakini nilikuwa sijaelewa vizuri wakati huo. Ndiye akaniambia uwe na muda wa utulivu wa kumsikiliza Mungu, kusikia kutoka kwa Mungu na vitu Mungu atakushirikisha. Nikatii kufanya hivyo, ikawa kuna mambo mengi muda utosha wa kueleza ambao Mungu alikuwa ananishirikisha. Ikapita hivyo, ikawa tunaendelea kupita kwenye maisha magumu, tukawa tunaenda hivyo hivyo. Ikawa namwambia Mungu, kumbuka neno lako ni amina na kweli, ulilosema lazima litatimia. Na iamini hiyo madhabahu, kwa sababu tumetendewa mambo mengi baada ya siku kufika hapa mwaka jana. Kwa ufupi, ilipofika tarehe 20 mwezi wa 12, Mungu akatupa gari.
Hongera sana. Mpe Yesu makofi kabisa.
Tulikuwa tunakuja ibadani na pikipiki, na napakia watoto mshikaki watatu, tunabebana hivyo hivyo.
Amen.
Watoto wangu wa kiume siku moja akawa anasema hatupandi tena mshikaki. Nikamwambia mtapanda tu. Ikawa tunaenda, ilipofika tarehe 20 ya maajabu ajabu tu Mungu akatupatia gari. Kwa hiyo sikukuu za Krismasi zile tumesherehekea kwa furaha, mwaka mpya kwa amani.
Hongera sana.
Tukasema
Hongera sana. Hongera sana.
tuje tushuhudie, maana ni mambo makubwa ya ajabu. Sasa ushuhuda ukawa nasubiri kibali. Ibada nadhani ya wiki zilizopita Bishop akawa anashuhudia mambo ambayo Mungu amemtendea 2022. Ndio ghafla nikakumbuka sasa yale maono ya waziwazi nikiwa ibadani.
Yes.
Nikasema ndio, kumbe ile gari ndio ile kitu kimoja kile ambacho nimepewa, alafu nikaambiwa zingine ni za Bishop. Nikamshukuru Mungu sana.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Wewe na familia yako.
Lingine tunamshukuru Mungu, kule madhabahu tulipokuwa tunasali tulinenewa maneno mengi magumu sana. Nina binti yangu moja niko naye hapa, nimekuja naye ibadani, yuko chuo kikuu hapa Makumira.
Sawa sawa.
Akiwa shuleni alisoma, hajawahi kupata nafasi ya kwanza zile, alikuwa anasoma kwa shida hata form 4 hivyo hivyo. Lakini baada ya siku kuja hapa mwaka jana walipokuwa kwenye diploma, alipokuwa anaingia diploma 2, akampigia simu akaniambia, baba, nimepigiwa simu na madam ameniambia nimekuwa best student.
Yo.
Tulishtuka kama vile hatuamini. Naye alifurahi sana, tukamshukuru Mungu. Aje kwa mara nyingi nilikuwa namwambia kwamba sasa hivi tuko kwenye madhabahu sahihi. Tuko mahali pa usalama kabisa, usiwe na shaka utakuwa kichwa. Na kweli tunashukuru Mungu alimfanikisha na anaendelea vizuri kwenye masomo yake.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana. Asante sana. Mpe Yesu makofi. Kuja.